JB, acha mimi niondoke. Tutaongea siku nyingine. Mbona haraka hivyo lakini? Ah.
Sembo, ninashukuru sana kwa kuokoa maisha yangu.
Unakaa kizembe kiasi gani? Tangu lini unafanya kazi na viatu? Siku nyingine ukileta ujinga kama huu, utakufa mwenyewe.
Si hivyo Sembo, nikusahau tu nilisahau. Hilo halitajirudia tena.
Sawa. Ila na jambo nataka unisaidie.
Usaidizi gani?
Nataka uniletee nywele ya sufu.
Hiyo haiwezekani.
Kama huwezi, ondoka basi. Na usiwahi itisha usaidizi kutoka kwangu.
Hii hatua ambayo niliyofikia sio kusaidiwa tena.
Sembo, nimempa mtu adabu yake. Kwa nini umemsaidia? Nina mazungumzo na wewe Sembo.
Unaona, kwa sababu umekataa kunisaidia, wewe ondoka tu. Manyota, nini kimekuleta nyumbani kwangu?
Sembo, nimeenda kutafuta mkoba, lakini nimepigwa na nguvu zisizoeleweka. Kwa hivyo naomba ushauri kwa hilo.
Umesahau kama mkoba ndio ulikusaidia ukapata fahamu tena. Mkoba huwezi kupata tena, labda kama utajitolea. Manyota, kule ambapo nakupeleka, uende kupambania maisha yako. Huenda urudi ukiwa hai ama usiwe huko.
Naweza fanya chochote kwa ajili ya babangu.
Hii yote ni kwa sababu ya mapenzi ulionayo kwa baba yako. Sina ubaya na mtu yeyote. Akiwa na shida, Naweza kumsaidia. Nyanyuka.
Nifuate.
Baby, mbona sasa hivi umefanya kazi niliyokuagiza ufanye kweli?
Ndiyo nilifanya hivyo, lakini una wageni.
Nilikuwa najua hilo.
Sef, ni lini nitaenda nitembelee wazazi wangu?
Tembelea wazazi wako tena. Ondoa shaka, utaenda hivi karibuni. Hebu niitie wale wageni.
Sawa.
Chef, hii kazi yako ya kufufua mtu utafanya mpaka lini?
Sembo, mbona umeamua kwenda kinyume na masharti yetu?
Tunahitaji msaada wako. Binti yako anahitaji mkoba.
Sembo, kuna kazi nyingine ulitaka nifanye au ni kunikejeli tu?
Simba ni mtu wa kutibu wanakijiji. Kwa hiyo akipata mkoba anaweza saidia zaidi.
Kumbe pia ushawaamini hao?
Chef, hata binti yako pia unamtilia shaka.
Manyota, naijua tabia yako.
Hata wewe unajua nampenda babangu na ninaweza fanya chochote kwa ajili yake.
Ndiyo Sembo, lazima nitilie shaka.
Sawa, ngoja mimi nimuelekeze, kisha ndamwacha huko.
Kwa sababu ya hilo, wewe mpeleke. Kumbuka ni sisi ndio tegemeo hapo.
Hapa sasa tumefika. Kabla ya kuniuliza jambo lolote, unaweza kumbuka lengo lako la kuja hapa lilikuwa nini?
Sembo. Ndiyo, mkoba ndio ulinileta hapa.
Unatakiwa uingie kwa huu mto na utamaliza siku 30.
Una uhakika hiyo ni dunia nyingine?
Manyota, huu sio mto tu, ni mto wa mababu.
Sikuwe kama unataka kuniua.
Manyota, uliniomba msaada, na kama pia uhitaji msaada niambie. Ninachojaribu kufanya ni kukusaidia tu.
Sawa. Kwa sababu ya mapenzi niliyo nayo kwa babangu, itabidi nifanye hivyo.
Mimi sina nia mbaya na wewe Manyota. Uliniomba usaidizi na ndio maana nimekuleta hapa. Nyota, haya mavazi unayoenda nayo sio sahihi, lakini ukifika kule mababu watakubadilishia mavazi.
Manyota, sina mengi ya kukuambia, ila nikutakie tu safari njema.
Mama, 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 oh mama, mama, sauti yako nilisikia, kwa uchungu ilikatizwa, moyo wako ukagoma kudunda, pumzi yako imeenda. Nilisema nitawalinda wadogo wangu, nitawalinda na waliokuwa wananiwinda pia wanataka kuniua. Sasa nifanye nini? Nitawalinda vipi? Na hata kifo changu nilipata kitambo, nimeishi kukimbia. Na kama wasiwasi, nitawalinda vipi? Kama mazishi yangu nilipanga kitambo, nimesubiri kuzikwa mama. Kifo changu.
Mbeu, sababu yenu kukimbia ilikuwa nini?
Malkia, sisi kukimbia kule, maisha yetu ilikuwa hatarini. Na nahofia sana. Sijui hata Sepetu alipo wala anaendelea aje. Ile kampuni tulikuwa tunafanya kazi, tulienda tukiwa watatu, ila mmoja wetu akafariki, na wasimamizi wa hiyo kampuni ndio waliohusika pakubwa.
Kumbe hiyo tu. Kwa usijali, ondoa shaka kwa hilo.
Malkia, sio hivyo tu, iliogofya sana.
Tuondoke.
Mama, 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 oh mama, mama, sauti yako nilisikia kwa uchungu ilikatizwa, moyo wako ukagoma kudunda, pumzi yako imeenda. Nilisema nitawalinda wadogo wangu, nitawalinda na waliokuwa wananiwinda pia wanataka kuniua. Sasa nifanye nini? Nitawalinda vipi? Na hata kifo changu nilipata kitambo, nimeishi kukimbia, na kama wasiwasi nitawalinda vipi? Kama mazishi yangu nilipanga kitambo, nimesubiri kuzikwa mama. Kifo changu, kifo changu, kifo changu, anayejua ni Mungu. Kifo changu, kifo changu, kifo changu, anayejua ni Mungu. Sikiza mama nikwambie.